Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo? Wangapi wana huzuni? Wenye furaha? Kesho ndipo tutakuwa na bonus. Bonus ya pote pote. Maana nimekuja kugundua kwamba wakati mwingine mada ikiwa inahusu wanaume au wanawake pekee yao, wale wengine wanatamani siku iishe haraka. Kwa hiyo tutakuwa na bonus siku ya kesho. Leo kuna mtu mmoja amenitumia ombi limeniacha hoi kidogo. Anasema hili ni ombi la wanaume wanaombea wanawake. Sasa hebu sikilizeni hii dua mnayoombewa kina mama, maana somo ni namna ya kuishi na Hawa. Leo ni sehemu ya pili. Nitaruka baadhi ya mambo, lakini anasema hivi, ina funzo fulani hili. Anasema, kichwa kinasema tuombe kwa ajili ya wanawake. Anasema kwa kuwa mwanamke atakuwa na simu yake, mpo nyumbani, na dakika hiyo hiyo anakuambia hebu ni bipu, maana hajui ameiweka wapi. Alafu anamalizia anasema Baba uwahurumie. Ana nguo zimejaa kabatini, tena kabati mbili, lakini hajui avae nini ukimwambia tutoke. E Mungu, sema nao. Ukiwa mbali naye anakasirika, maana hujamtumia ujumbe wa usiku mwema, lakini yeye asipokutumia kwake ni sawa. E Mungu wahurumie. Ana viatu zaidi ya pea 50, lakini haoni viatu vya kuvaa akitaka kwenda ibadani. Baba wasamehe. Anasema akianza kuvaa saa 1 atamaliza saa 3, na muda wote huo inabidi umsubiri bila kumharakisha. Angalia mfalme wa amani anatushinda baba. Ana mafuta tofauti ya kujipaka mikono, miguu aina nyingine, nywele mafuta mengine, uso mafuta mengine, shingo na hata mdomo ina mafuta yake. Baba waangalie viumbe wako mfalme. Mkitembea wawili inabidi wewe ukae upande wa barabarani. Eti wewe ni mwanamume, hata ukigongwa haina shida. E Mungu tuepushie ajali. Hii dua nzito kabisa hii. Wanasema ni ya kweli haya. Hebu tuangalie kidogo pale katika yale maneno ambayo tuliyaacha. Tulisema kwamba kwa kawaida akina Hawa au viumbe hawa, mafuta yao ya kufanya waendelee kusonga mbele pia ni maneno matamu, maneno mazuri. Tukaona katika Biblia wimbo ulio bora akielezea vizuri sana yule mwanamashairi mzuri, anasema kinywa chake kimejaa maneno matamu, ndiye mzuri sana, pia ni huyu mpendwa wangu, ni huyu rafiki yangu. Alafu anamalizia anasema enyi binti za Yerusalemu. Nikasema kwamba leo tutatoa mifano tu ya maneno matamu, maneno mazuri. Nilisema wanandoa wengi walipoulizwa, hasa wanawake, ni kitu gani ambacho mnakimisi sasa? Wengi walisema yale maneno aliyokuwa ananiongelesha wakati ule anaanza, sasa hivi haongei tena, yameishia wapi? Na wanaume walipoulizwa yameishia wapi, wanasema mbona yapo tu. Sasa mbona hao wanalalamika? Ni maneno gani? Tutaangalia kwa tamaduni zenu, kwa mazingira yenu. Lakini maneno kama ukimwona amechoka ukamwambia pole mke wangu, pole mpenzi wangu, ni kama maji yanatiririka ndani ya moyo wa mama. Aha.
Ukimwambia tu, kwa mfano wakati mnaongea naye, una chat naye, uko mbali, lakini katika kuchati naye maneno, kuna lugha ya upole kama mpenzi wangu. Siku hizi kisasa unasema dear, sweet, yani anajisikia huyu mzee bado ananithamini, lakini akiwa makavu makavu. Maneno ya uthibitisho ni sehemu ya kitu ambacho akina mama wanahitaji. Nimesema maneno ya uthibitisho. Uthibitisho ni maneno gani? Yaani hawa akina mama ile zigizaga yao mnavyoifahamu, maana mmeshaijua vizuri ilivyo, itendewe haki kidogo. Yaani anajua kabisa wewe ni mume wake, anajua kabisa, lakini anatamani siku moja tu mwambie mama fulani, nakupenda. Yaani sasa nilisema kwamba mwanaume akiulizwa mbona umwambii nakupenda, anasema kwani yeye hajui? Mbona nilishawahi kumwambia? Lakini namnukuu Dr. Johnny Gray anasema neno nakupenda likianza kufundishwa kwa wanaume kwa kawaida, anasema wengi wanalichukulia kama kanuni na wanasahau hili neno lina sauti yake. Sijui kama hiyo sentensi inaeleweka vizuri. Yaani wanasema si nimejua sasa nini wanataka kuambia kwamba nakupenda. Haya. Mama fulani nakupenda. Ina lugha yake, ina sauti yake. Lakini pia nikwambie, wakati mama anapoongea, mwanamke anapoongea, mke wako anapoongea, unamsikiliza, lakini pia atajisikia vizuri sana anaposikia sentensi kama hii. Hapo nimekuelewa mke wangu, nimekuelewa vizuri sasa. Hiyo sasa nimeielewa. Kwake inampa taarifa ulikuwa makini kumsikiliza. Hivyo ndivyo walivyo. Sikia. Kiukweli, kati ya vitu vingi sana ambavyo sayansi imethibitisha wanawake au akina mama wanahitaji kwa waume zao ni kusikilizwa. Kusikilizwa kwa aina gani? Yaani kuna saa mama anaweza akaongea kitu ambacho, kumbuka wanaume kwa jinsi walivyoumbwa wao, ile staili yao, wanahitaji kila kitu kiwe na logic. Yaani kiwe ni kitu chenye mashiko. Kwa hata kama akiona mke wake analia, anataka ajue kwa nini analia, anataka ajue sababu. Hivi kinachokuliza hasa ni nini? Akimwambia tu ni wifi ameniudhi. Sasa wifi anakuudhi kwani hapa ndio kwake? Lakini wakati mwingine mama anahitaji tu asikilizwe, basi inamtosha. Katika kusikilizwa huku, kwa kuwa sisi tumeumbwa kutoa majibu, wakati mwingine tunawakatisha katikati ya maelezo. Anapojaribu kuelezea stori ya kazini kwake, bosi anavyomsumbua, kazi ni ngumu. Sisi kwa kuwa tumeumbwa kutoa majibu, tunajikuta automatic unamwambia si uachane na hiyo kazi, si utafute kazi nyingine, maana analalamika hii kazi imekuwa ngumu. Inatakiwa tu saa nyingine unamsikiliza tu, lakini katika kusikiliza kuna kitu kinaitwa sayansi ya kusikiliza. Sio kusikiliza tu, kuna sayansi ya kusikiliza. Najua unasema mchungaji, hiyo ikoje? Ngoja nikupe mfano. Hivi unamsimulia mtu kitu, alafu amekuangalia tu. Tumetokea huko kwenye mkutano huko Kirumba huko Mwanza, mkutano mzuri, watu walibarikiwa kabisa. Yaani huko mkutano sio mdogo, mpaka wazungu walikuja. Kuna namna ambayo unaweza ukamfanya mtu aendelee kuongea. Ndio maana mara nyingi sana akina mama wakikutana wenyewe kwa wenyewe wanaongea sana, maana wana akili zinazofanana. Kwa hiyo huyu mmoja anajua kumhamasisha mwenzake kuendelea kusimulia. Nakupa mfano. Juzi tulikuwa kwenye mkutano hapo CCM Kirumba hapo. Mama anataka asikie, ikawaje? Yaani tulifundishwa hapo mambo ya afya kwamba usiku tusile maugali. Kweli eh? Yaani anataka asikie hiyo hamasa hiyo. Hebu endelea, endelea, ikawaje hapo? Lakini kwa kawaida msitulaumu sana kina mama na msione kama nawatetea wanaume, na sisi tunajifunza haya. Kiukweli sisi sio mafundi sana wa kusikiliza, ni mafundi wa kutoa majibu. Kwa hiyo kwa mfano unamsimulia mme wako, yaani pale katika mkutano ile tunaingia tu pale, mtoto wa watu akakatiza huku mbele, yaani kidogo wamgonge. Sikia mwanaume atakavyo respond. Wangeweka utaratibu mzuri wa watu kuangalia watoto.
Maana yeye amejiandaa kutoa majibu. Kiukweli huyu mama wakati huo si majibu, anataka akusimulie. Unajua sisi wanaume kwa kawaida tunapenda kumaliza mambo yetu moyoni. Yaani unaliona hapo, unalimaliza, imekwisha. Lakini wao wanataka kushare na mwingine, anataka amsimulie mwingine. Ndivyo walivyoumbwa namna hiyo, wanatamani kushare. Na mzee, usije ukashangaa ukaulizwa swali na mke wako ambalo kiukweli halina majibu, lakini anakuuliza. Mfano, mko naye kwenye gari, foleni hiyo mnakutana naye, mko naye, sikiliza mama atakavyokuuliza, hivi huko mbele kuna nini? Na mko wote hapa, wewe hujatangulia huko mbele kwamba pakoje, lakini anakuuliza hivi huko mbele kuna nini? Sasa usipoangalia unafikiri anataka majibu uweze kumjibu, oh, si kuna traffic huko mbele, si. Sio shida yake, ni kwamba kamemkera moyoni, anataka akatoe. Sasa unaweza kusema mchungaji, sasa ya design hii unajibuje? Mjibu tu namna hii. Hata mimi sijui hii foleni imetoka wapi. Yaani leo foleni kubwa kiasi hiki. Zile hisia zake anajisikia mmeshirikiana pamoja kuona kero ya foleni. Mko naye kabisa, mvua inanyesha. Halafu anakuuliza, hii mvua imetoka wapi? Mimi najua ilikotoka kweli. Hivyo ndivyo walivyoumbwa. Wanawake wakiwa na msongo au tatizo wanataka kushirikisha mtu mwingine. Mara nyingi hawataki majibu na wanahitaji kusikilizwa. Sasa hili nitoe tahadhari kidogo kwa kina mama kwa sababu ya maumbile yenu ya hizo waya. Hii ni tahadhari. Tahadhari. Kwa kuwa hivyo ndivyo mlivyoumbwa, mmekuwa wepesi wakati mwingine kuyatoa ya moyoni kwa mtu unayedhani anakuhurumia, lakini haya moyoni ulioyatoa baadaye yalikugeuka yakawa vibaya. Chunga sana usiendeshwe na hisia, endeshwa na fikra. Haleluya! Sio kila mtu wa kumsimulia mambo yako. Huwa nawashauri sana kina mama kwamba ukijikuta kabisa yamekushinda, yamejaa, mzee ukimtazama huwezi kushare naye, hakuna mtu wa kushare, na ni siri za ndani. Kuna theory moja ambayo inaitwa prayer theory. Ni rahisi kabisa. Unaingia chumbani kwako, unafunga mlango, chukulia kwamba saa ile Yesu amekaa kwenye kile kitanda chako au kiti chako. Muone Yesu katika akili yako, msimulie mambo yote kana kwamba unamuona. Ukihitaji kulia, lia kabisa, lia kabisa. Ukimaliza nawa uso, toka ukiwa serious, waagize watoto wafanye kazi na wasijue umelia. Serious kabisa, unatoka kabisa, umejifuta kabisa. Haya, nani kalete vyombo tuoshe. Lakini unajua nimeyamaliza humo ndani, kuliko kwenda kumsimulia mtu ambaye baadaye atakugeuka. Chunga sana hilo. Akina mama, rafiki anayeaminika ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye anayejua kutunza siri. Basi wengine wote ukimwambia hii inakwambia usiseme, nakwambia sisemi kabisa. Akitoka hapo sinaika namkereketa, maana kwa kawaida huwa anakereketwa, anataka kushare. Kwa hiyo kanamkera, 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 naye anatafuta mtu wake wa kumpiga biti kwamba usiseme. Kwa hiyo anapata mtu wake, anakaa naye hapo. Basi huko hapo umepita, umepita, chap, nakwambia unamwona huyu binti aliyevaa kitenge hiki cha mawingu mawingu, basi tukitoka nitakwambia habari zake. Hao wanatoka, namvuta pembeni kabisa. Sasa hii ni siri, usiseme. Yule baba, si unamfahamu yule baba yule? Anapiga, inatoka hapo inaenda kwa mwingine. Narudia tena, rafiki mwaminifu ni Yesu peke yake. Mzee, msikilize huyu mama bila kumkatisha, na msikilize kwa hisia zake, maana wao wanaongea kwa hisia, wanaongea kwa hisia, na kuna wakati anaweza akaongea, katikati ya kuongea akaanza kulia. Usimuulize sasa unalia nini, maana sasa unalia nini, na yeye hawezi kueleza analia nini. Mwache alie, akilia Sasa mwambie endelea, endelea. Wakafanyaje? Wakafanya hivi na hivi. Endelea. Anafika tena na stuck tena analia. Mwache tena alie. Maana wao wanajieleza kwa hisia. Mume anayejali hisia zake na ambaye anaweza kumsikiliza bila kumhukumu ndio chaguo la mkewe la kumwambia ya moyoni. Hawataki kuhukumiwa wakati anapojieleza. Hata kama maelezo yake unaona hayana mashiko, msikilize, utamuelewesha baadaye akiwa ametulia. Maana ndivyo walivyo. Mwanamke anatamani sana umjali. Na kumjali maana yake ni nini? Aonekane wa pekee. Ukitaka ujue kitu imewekwa ndani ya akili yao, waangalie wakati wanavaa. Ile kuchelewa kote masaa anayoyachukua, issue ni moja tu. Anataka atoke super kuliko wengine, ndio tabu yake. Na hata hapa nikipitisha ukaguzi hapa sasa hivi hapa kwenye vipochi hapa, vipochi, pitisha ukaguzi sasa hivi. Kuna vitu tutakumbana navyo. Lile ombi ambalo tumeliona lile halina uongo, kuna vitu ni vya kweli viko hapo. Ukikagua hapo utakuta kuna vimafuta viko hapo, utakuta kuna kalosheni, utakuta kuna kakioo kalikopasuka, kata katupwe kamepasuka, lakini kutupa hataki, kapo tu hapo. Na kuna saa mnaweza ukamwona mama ameenda kule kwenye ile nyumba mnayoifahamu, ile nyumba ile nyumba ambayo wanaenda watu wote, si kana kwamba anaenda kwenye hiyo habari unayojua wewe. Kuna wakati mwingine tu anaenda tu kujiangalia tu, kuna kioo kikubwa alikikuta hapo. Sasa amekuwa na mashaka na uso wake, anaingia pale, unakuta yuko tu hapo anajiangalia. Ukitaka ujue wewe mvizie mama akiwa anajua kabisa humuoni, hata kama umempa lifti, ile saa ambayo anaamini humuoni, huko bize unaendesha, anaamini humuoni, ndio saa ya kutoa kioo, kinavutwa kwenye pochi kwa chini namna hii, alafu anaiba aone kule mbele kama kwenye side mirror unamchungulia, haikuta bado, alafu kanarudishwa kwenye pochi vizuri, anatulia, anajikausha kama sio yeye, anataka aonekane wa pekee. Hiyo ndio raha yake. Anapenda aone, aamini ya kwamba unamjali. Kwa mfano, mimi ukiniuliza sana kwamba umekula, haina uzito sana kwangu. Nakazana kuuliza umekula nini leo, yaani kwangu haina uzito kivile. Ila mkeo ikatokea tu umemsurprise, unamuuliza ehe, umekula? Sema, yaani siku hiyo anafurahi, ile nimeulizwa kwamba leo nimekula, alafu muongeze swali lingine, umekula nini? Yaani anafurahi. Ila mzee ukimuuliza umekula, sema kwani nafikiri nitakaa njaa. Alafu mzee unamuuliza umekula nini, mzee anawaza inamuhusu nini kama nimekula hicho kitu. Lakini mama anafurahia akiulizwa umekula nini. Tena anafurahia zaidi ukishamuuliza umekula nini, nakwambia nimekula ugali na samaki. Oh, unaonaje chakula kilikuwa ni kizuri? Yaani anafurahia. Sasa hapo ndipo anaweza kumwaga kero yake ya chumvi iliyozidishwa, kwamba kilikuwa ni kizuri lakini chumvi. Ay, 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 ay. Hawa watu hawa. Sasa kwambia chumvi ilikuwa nyingi, usimtafutie majibu, maana mwanaume anaweza katafuta jibu. Chumvi ilikuwa nyingi, si ungeweka maji? Anataka tu asikie, namwambia kwa kweli walikuzidishia chumvi. Jamani, jamani. Basi anajisikia vizuri. Lakini mama atajisikia vizuri sana pale nyumbani kwako, kwenu, akijisikia kumiliki ile nyumba. Ninamaanisha kumiliki nyumba, mnielewe vizuri. Namaanisha kumiliki nyumba kama mama wa pale nyumbani, hasa wakati dada zako wamekutembelea. Sijui hapa naeleweka. Na akina mama hapa kidogo mtusaidie, maana msije mkafikiri kwamba tunafanya makusudi. Lakini dada akiwa ametembea pale nyumbani pale, kuna wakati dada anatoa maelekezo ya chakula na unasikia tu mzee anasema leo mtapika ugali na dagaa. Kumbe dada yake ndiye amesema, na kwa bahati mbaya katika maongezi aliongea na wifi yake akamwambia natamani ugali na dagaa, na wifi akamwambia leo kutakuwa na ugali na maharage, ndio listi ya leo. Lakini akapitia kwa kaka na kaka akatoa oda ya kwamba leo dagaa zipikwe. Mke wako atajisikia duni mbele ya dada zako kuliko unavyoweza kufikiri, maana amejua kabisa kuna maongezi yaliendelea na yeye ameonekana hathaminiwi. Nataka nikwambie leo, ukitaka mkeo ajisikie kuwa na nguvu pale nyumbani, wakija dada na wanakuambia leo ipikwe ABCD, waambie mkuu wa mapishi ni wifi yenu, ongeeni naye. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Sikia, mpe surprise kidogo mke wako. Kuna vizawadi ambavyo kiukweli kwetu wanaume havina kazi, ila kwao vina kazi. Vizawadi vidogo vidogo. Tembea tu barabarani, ona korosho, mletee. Sasa sikiliza, una watoto na unajua korosho ilikuwa ni ya mama, unaanza kumwaga korosho mbele ya watoto. Kiukweli sio ya mama, itakuwa ni ya watoto. Kilichopo ile korosho weka vizuri, ficha. Mnapoingia kule chumbani, mwambie mama fulani, njoo, nina kazawadi kako nimekuletea, korosho hizi hapa, tafuna. Kiukweli mwanaume korosho sio kitu kizito sana, hata kama ukimletea, lakini mama ukimletea kwake ni kitu kizito sana na kina maana kubwa sana. Lakini siku moja mwambie tu, leo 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 mama, leo, yaani natambua kazi unayofanya. Mke wangu uko busy sana na kazi, unapika, unafanya hivi, natambua kazi. Pole sana mke wangu. Kwa hiyo leo hakuna kupika hapa nyumbani, mnakwenda kula hotelini. Sasa mama, naomba ukae vizuri. Mzee ameamua kufanya matengenezo, na kuna siku anakuambia hii sentence, ipokee kwa furaha na kumuunga mkono. Acha kushangaa staili ya ukatisha tamaa. Hiyo staili ikoje? Mzee anakuambia leo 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 mnaenda kula hotelini leo. Alafu nasikia mama anasema, he, umesema kula hotelini leo? Ehe, mvua itanyesha, mvua itanyesha. Huyu baba anamaanisha au? Vitu vidogo vidogo ni vya msingi sana. Mwisho kabisa, mwisho napokwenda kumalizia, kati ya vitu ambavyo mkeo atavifurahia sana ukimtendea ni uwazi na ukweli. Vitu vya siri siri vyote akigundua anajisikia vibaya. Kuwa muwazi na kuwa mkweli. Ukifikia pointi hii, amani itatawala. Mengine tutayaangalia kesho. Mungu akubariki sana. Simameni tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa neema yako. Tusaidie tuweke kwenye vitendo mambo haya, kwa kuwa kusudio lako ni kwamba ndoa ziwe ni mbingu ndogo. Japokuwa shetani ameingilia katika namna mbalimbali, tupatie hekima na maarifa ili kila ndoa ipokee badiliko kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.